Tembeza miguu yako ukifungua visigino vya miguu, miguu yenyewe, magoti na hadi nyonga zako. Just walk your bike here as you open your legs, your hamstrings, muscles. Relax sehemu moja and breathe in deeply. Ukibreathe out, ukipumua ndani, pumua nje, kunja miguu yako, angalia mbele, tembea ama ruka kufuata miguu taratibu, ukifuata mikono yako taratibu taratibu mpaka unafika mbele ya mati yako. Tengeneza nafasi kati ya miguu yako, dondosha kichwa hapa, mikono ikiwa imeshikilia viwiko kama hivyo unavyoona. Chezesha mwili kurudisha kwenye uwepo wa sasa, fahamu wa ulegevu wa mwili. Legeza shingo, legeza mabega. Endelea kupumua taratibu. Achilia mikono yako irudi chini, rudisha miguu yako pamoja, nyosha mgongo ukiangalia mbele. Halfway lift, forward bend. Pumua ndani, mountain. Pumua nje, back bend kidogo. Unakunja mgongo, kaza miguu yako kabisa chini, huku kandamiza mifupa kwenye nyama, na juu huku vuta kabisa mwili uende juu na ukunje kidogo, kichwa kikiwa kinaangalia juu. Pumua ndani, pumua nje, tende forward bend, angalia mbele, kunja magoti yako, chair pose. Ukipumua nje hapa unakunja magoti, unadidimia chini. You sink down as you breathe out. You sink down as you breathe out. The last breathe in, forward bend. Breathe in, breathe out. A halfway lift. Angalia mbele. Breathe in, bend your knees. Mikono inagusa chini. Step to the back, mguu wa kulia kwanza, alafu wa kushoto. High push up, low push up, upward facing, downward facing. Endelea kupumua. Tunaanza na half moon. Leta miguu pamoja, nyanyua mguu wa kulia juu kabisa kama unavyoona wa kwangu huo. Kanyaga mguu wa kulia mbele katikati ya mikono. Warrior one, pumua ndani. Warrior two, pumua nje. Peleka mkono wa kulia mbele kwa ajili ya half moon. Hii ndio half moon yako. Unaweza kuangalia popote pale unapohisi shingo lako haliumii au hukazi shingo. Kaza misuli yako ya mwili, narudisha ufahamu wako kwenye kila jambo linalotokea hapa kwenye mwili wako na kwenye hisia zako. Pumzi ya mwisho, kanyaga mguu wa kulia nyuma tena flat. Unarudi kwenye warrior two, unageuka upande huu wa kushoto, pumua ndani warrior two, Pumua nje, peleka mkono wako mbele tena, half moon upande wa kushoto. Angalia popote pale ambapo shingo lako limetulia. Endelea na pumzi ikikurudisha kwenye uwepo wa sasa, the present now. Kaza mguu wa juu kabisa na mkono wa juu. Pumzi ya mwisho, breathe in. Rudisha tena, kanyaga chini kwenye warrior two. Geuka uelekee mbele tulipokuwa tuna face, tulipokuwa tunaangalia mwanzo. Endelea kukunja mguu wa mbele nyuzi 90, 90 degree on your front leg. Back leg ikiwa straight kabisa. Hands, mikono yako ikiwa imekaza. Breathe in, cut your wheel, high push up, kanyaga mguu wa kulia nyuma, low push up, upward facing, downward facing, breathe out. Tafuta pumzi. Kunja miguu yako, angalia mbele tena, tembea ama ruka kufuata mikono yako. Miguu pamoja imegusana, nyanyua mgongo, angalia mbele, halfway lift. Pumua ndani hapa, ukiwa umekaza miguu na tumbo. Pumua nje, leta kichwa chini. Pumua ndani, mountain, twende juu kabisa, nyosha mwili. Pumua nje, back bend, ukiwa umekaza miguu, kaza kiuno, kunja mgongo kwenda nyuma kabisa, unanyoosha mikono kabisa, forward bend. Breathing out hapa, pumua ndani tena hapa. Ushaanza kuhisi wasiwasi vinatoka, hofu vinajitokeza, lakini pia utulivu wa fikra unaanza kujijenga, uwepo wa mwili na fikra vinaanza kujijenga. Nyanyua mgongo, angalia mbele, nyosha kabisa mgongo wako, kunja magoti, weka mikono chini. Sasa ni zamu ya mguu wa kushoto, kanyaga mguu wa kushoto nyuma, kanyaga mguu wa kulia nyuma pia. Unakuwa hapa umekaza mwili wote hapa. Tafuta pumzi ndani, pumzi nje, lower push up. Kumbuka unaweza ukatumia hata magoti. Upward facing, pumua ndani, downward facing, pumua nje. Leta miguu yote pamoja igusane. Tunaenda half moon tena upande wa kushoto. Nyanyua mguu wa kushoto juu kabisa, umeunyosha kama wa kwangu huu. Pumua nje ha. Kanyaga mguu wa kushoto mbele, katikati ya mikono yako. Warrior one, pumua ndani. Warrior two, pumua nje. Twende mbele, mkono wako wa kushoto half moon. Nyanyua kabisa mguu wa kulia juu, mkono wa kulia juu pia, na vyote vimekaza kabisa, kitengeneza nguvu za mifupa, nguvu za misuli, lakini nguvu za focus ya akili yako. Rudisha mguu wa kulia chini, nyuma pale, rudi kwenye warrior two. Geuka upande wako mkono wa kulia, mguu wa kulia. Twende mbele tena, half moon upande huu.
Zidi kurudisha fikra kwenye mwili, kitambua uwepo wa mashiko ndani ya mwili kama misuli kukaza, misuli kulegea, kukosa nguvu. Lakini tuko katika hatua za kujenga kila kitu. Pumzi yako, nyosha kabisa mwili, narudisha nyuma, kanyaga. Warrior two. Tunageuka upande wa kushoto, mkono wa kushoto kwenye warrior two tena, cut your wheel. Jirudishe mwili wako chini, mikono ikigusa chini, mguu wa kushoto na kanyaga nyuma, low push up, upward facing, pumua ndani, downward facing, pumua nje. Tunaenda kuongezea kwenye half moon, tunaongezea balance. Mguu wa kulia mbele, pumua ndani, warrior one, pumua nje, warrior two. Twende mbele, half moon, tafuta pumzi kutoka kwenye half moon, leta mikono kwenye kifua, peleka goti la nyuma la kushoto mbele, shikilia goti la kushoto na mkono wa kulia, nyosha mkono wa kushoto nyuma yako taratibu, ukijenga balance ya mwili na fikra. Angalia nyuma kwa kutumia pumzi. Tuliza macho sehemu moja, usipesuke. Taratibu rudi tena, kanyaga nyuma kwenye warrior two. Warrior two reverse hapa, pumua ndani, warrior two, cut your wheel, high push up, low push up, upward facing, pumua ndani tena, pumua nje, pumzi ndefu. Endelea kutambua uwepo wa vitu mbalimbali vinavyoibuka kutoka ndani kama hasira, uwepo wa hofu, uwepo wa mashaka, uwepo wa kutojikubali, kutojiamini, uwepo wa kukosa subira kwenye poses. Lakini pia tambua uwepo wa vitu chanya, vitu positive kama kujizungumza kwenye positive way, kujisukuma kwenye positive way, kufanya affirmation kwamba unaweza kwenye positive way. Tunazidi kujenga kwenye positive way zaidi. Kanyaga mguu wa kushoto mbele, warrior one. Kumbuka tuko kwenye half moon sequence. Warrior two. Twende mbele kwa ajili ya half moon yetu. Endelea na pumzi yako, lakini mguu wa kulia nyanyua juu zaidi, na mkono wa kulia nyanyua juu zaidi. Baada ya pumzi tatu ama tano, akili imepata utulivu. Leta mikono yako yote kifuani. Chukua goti la kulia lipeleke mbele na lishike na mkono wa kushoto. Mkono wa kulia unaangalia nyuma. Tafuta pumzi ikulete kwenye balance ya mwili na fikra, ikulete kwenye balance ya uwepo wa sasa, sasa hivi na hapa. Endelea kupumua. Ukipumua nje, hofu ya kudondoka, hofu ya kutoka kwenye balance. Pumzi tatu ama tano hapa. Pumua ndani Taratibu kanyaga nyuma. Tunarudi kwenye warrior two. Warrior two reverse. Fungua nyuma kabisa. Cut your wheel kutoka warrior two reverse. Yani leta mikono yako yote chini. Kanyaga mguu wa kushoto nyuma, high push up. Low push up. Upward facing, pumua ndani. Ukiwa umekaza miguu, pumua nje, downward facing. Rudisha magoti yako chini, tumalize kwa kufungua mgongo, nafsi za mgongo, ili tuweze kufungua nishati yote ambayo inapita kwenye nafsi kutoka kwenye ubongo na kwenda sehemu mbalimbali ya mwili. Anza kuvunja vunja mgongo hapa kama unavyoona ninavyofanya mimi. Usijiwekee mipaka ni kiasi gani unaweza kwenda, vunja kabisa. Jiachie mwili wako, utafute urojo urojo. Achia mwili wako, utafute wepesi na ulaini, kuanzia kwenye shingo. Chezesha shingo kila kona, chezesha mabega kila kona, chezesha mgongo wa kati na wa chini kwenye kiuno kila kona. Kama unakata viuno ama unavizungusha, huku ukiendelea kupumua zaidi kwa upole, katika hali ya kubembeleza pumzi ipenye sehemu mbalimbali, ikasafishe, ikaangaze, ikaneemeshe, ikazalishe nguvu. Shamaliza hapa, kaa chini kabisa. Tafuta jinsi ya kukaa chini kabisa. Sapoti mgongo wako kwa kutumia mikono kama unavyoona mimi nafanya. Unalala chini hapa. Mwaga mwili wako kila sehemu, usambaze misuli mbalimbali isambae, mifupa na viungo visambae kila sehemu. Fumba macho yako taratibu, sahau ya ulimwengu, sahau changamoto, sahau majukumu. Jirudishe ufahamu wako ndani, kwenye upendo wako, ukarimu wako, kwenye utulivu wako, kwenye ubinadamu wako. Jihisi binadamu, jihisi mwenye baraka na nuru. Endelea kufumba macho yako, endelea.